Ni UNYAMA ambapo mtu mmoja ambaye ni mkazi wa Mbagala Ghana jijini Dar es Salaam aliyetajwa kwa jina la Mohamed Kindamba almaarufu kama Baba Asha anasakwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mwanaume mwenzake aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Kamwela. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, Kamwela ambaye naye ni mkazi wa maeneo hayo alikuwa akiishi na mtalaka wa Kindamba aitwaye Mariam Pesambili. Tukio hilo la kutisha lilijiri Septemba 8 mwaka huu eneo la Mbagala Ghana jijini Dar es Salaam na kuibua taharuki kubwa maeneo hayo. Mwandishi wa gazeti la Risasi akiwa mtaani hapo alielezwa kuwa Kamwela alikuwa akiishi na Mariam ambaye ni maarufu kwa jina la Mama Asha kwa zaidi ya miaka 3 na kufanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja aliyetajwa kwa jina la Ibu, huku akiendelea kuwasiliana na Baba Asha kama mzazi mwenzake. Imeelezwa kuwa siku ya tukio muda wa asubuhi, Kamwela na Mama Asha wakiwa chumbani, Baba Asha alimvamia na kuanza kuwashambulia. Habari zilidai kuwa wakati Baba Asha akimshambulia Kamwela kwa kisu, Mama Asha alipata upenyo wa kuchoropoka chumbani ili kuokoa maisha yake. Tukio hilo lilisababisha majirani wenzake kupiga mayowe na kuomba msaada, ndipo wengine wakaendelea kumuita mjumbe wa eneo hilo Hidaya Kisoma ili awasiliane na kamati ya usalama mtaani hapo au polisi. Kufuatia sakata hilo, mwandishi wa Risasi alimfuata mjumbe huyo ambaye alikuwa na haya ya kusema: Mimi nikiwa nyumbani kwangu nilifuatwa ghafla na msaidizi wangu na kuelekeza nyumba iliyotokea mauaji hayo. Nami bila kuchelewa, wakati nikielekea eneo la tukio, niliwasiliana na mwenyekiti wa mtaa wangu wa Kimbangulile, Kesi Radi, na kumsisitiza awapigie simu polisi haraka. Nilipofika kwenye nyumba hiyo nilikuta watu wamejaa, ambapo mimi na kaka ambaye ni mjumbe ndiye tuliruhusiwa kuingia ndani. Wakati huo muuaji alishakimbia. Yaani kile chumba kilikuwa kimevurugika sana na damu zilitapakaa chumba kizima, huku mwili wa Kamwela ambaye namfahamu ulikuwa umelala chini. Nilijaribu kumwangalia vizuri ili kuona kama kuna dalili za uhai, niwaambie wananchi waingie na kumchukua tumkimbize hospitalini, lakini kwa hali niliyoiona sikuona dalili za uhai. Hivyo niliamua kuwasubiri polisi. Baada ya muda polisi nao walifika na timu yao wakaanza kufanya uchunguzi na kuchukua maelekezo ya tukio zima. Pia mwandishi wa gazeti la Risasi alizungumza na mwenyekiti wa mtaa huo Kesi, ambaye alikiri kutokea kwa tukio hilo mtaani kwake na kuthibitisha kifo cha Kamwela na kusema hali ya Mama Asha inaendelea vizuri baada ya kupata matibabu ya majeraha ya visu sehemu mbalimbali za mwili wake. Kesi amesema kuwa mtuhumiwa wa mauaji hayo bado anasakwa na jeshi la polisi. Mwandishi wa gazeti la Risasi alimsaka kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke, kamishna msaidizi ACP Amon Kakwale, ambaye kila simu yake ilipopigwa ilipokelewa na mlinzi wake na kusema afande huyo yupo kwenye kikao. Mimi naitwa Grace Kuni, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet za aina mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.